Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake. Alhamdulillah, leo tena ni furaha kuwa naye ustadha wetu, si mwingine bali ni Ustadha Sofia akizidi kuelezea mengi wewe kama mwanamke kuweza kuyafahamu, haswa tukiongelea kuhusiana na uongozi, ndio mada yetu ambayo tunaangazia zaidi, na insha Allah katika awamu hii tunaenda kuangalia Uislamu na usawa wa kijinsia, tofauti kati ya usawa ambayo ni equality na usawa wa haki ambao ni equity katika Uislamu. Na je, Uislamu unaleta usawa kati ya mwanaume na mwanamke? Tunataka kuangalia, je, kuna utofauti ama Uislamu unasemaje kuhusiana na swala hili? Kwa sababu tukiangalia katika karne ya saa hii kuna mengi ambayo yanatokea, hatuwezi kuelewa kwamba ni usawa upi ambao unamaanishwa baina ya mwanamke na mwanamume, na insha Allah tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Karibu sana ustadha.
Asante sana.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutukutanisha tena katika siku hii ya leo. Hilo ni jambo kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah. Hilo ni jambo kubwa sana.
Naam.
Naam, insha Allah ustadha, leo tunataka kuangazia kuhusiana na usawa wa kijinsia, yaani tofauti kati ya usawa na usawa wa haki baina ya mwanamke na mwanamume. Je, kuwa kuna tofauti mwanamke na mwanamume hawana ule usawa ama usawa upi ambao dini inazungumzia? Naam.
Inshallah. A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad.
Ama baad. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma zimshukie mtume wetu kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam na ahli zake alaihi salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Insha Allah tuingie katika mada yetu ya kuhusiana na usawa.
Naam.
Tukiangalia wanaume na wanawake tutasema kwamba hizi ni jinsia mbili tofauti. Lakini kuna jambo ambalo linaleta usawa kati yetu sisi. Huyu mwanamume na huyu ni mwanamke, lakini kuna ule usawa ambapo uko pale ndani yetu. Tunaambiwa usawa ni mojawapo ya kanuni za wazi ambazo fikra za Kiislamu ziliitaka na kuzikubali. Usawa huu fikra za Uislamu ziliutaka na kukubali. Kwa hiyo kuna vile vitu ambavyo tunataka tukubali, hatutaki lazima tufanyeje? Tukubali kwamba tuko sawa.
Ndio.
Hakuna kusema kwamba hapana, haiwezekani. Kwa hiyo zikiwakilishwa na wahai, Uislamu haukuwahi kuwatofautisha wanawake na wanaume katika misingi ya kijinsia, bali uliwaweka sawa katika haki na wajibu, katika ile misingi ama vitendo vya haki na wajibu. Uislamu ulituweka sawa kati ya wanaume na wanawake.
Ndio.
Mfano mdogo tu, tukiangalia katika swala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakupendelea kwamba hawa ni wanaume niwapatie hivi na hawa ni wanawake niwapatie hivi. Hapana. Tutakaposwali swala zote tano, pale Mwenyezi Mungu ametupatia usawa katika kupatiwa nini? Thawabu. Hakuna kusema kwamba mwanamke atapatiwa labda kidogo kwa sababu yeye ni mwanamke na mwanaume atapatiwa thawabu nyingi kwa sababu yeye ni mwanaume. Hakuna. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitufanyia usawa. Kwa hiyo wewe mwenyewe utajiangalia zile amaliati zako, matendo yako utayafanyaje ili Mwenyezi Mungu aweze kukupatia nyingi zaidi. Hakuna cha kusema kwamba mimi kwa kuwa ni mwanaume naweza nikafanya ninachotaka kufanya, lakini Mwenyezi Mungu atanifanyia tu au atanipatia tu sawa pamoja na mwanamke hata kama nitapokuwa sijafanya. Kitu kama hicho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna.
Hakipo.
Kwa hiyo hapa katika swala la ibada Mwenyezi Mungu ametupatia usawa wa kufanya zile ibada kwa hukumu na sheria moja na kupatiwa thawabu kwa sheria pia vile vile na hukumu moja. Hakututofautisha. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba usawa huu wa haki na wajibu katika walimwengu wote wawili, wanaume na wanawake, hii inachukuliwa kuwa kanuni iliyo wazi kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie katika hii aya katika Suratu Nahl.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliongelea hii aya, hakutofautisha kwamba huyu ni mwanaume wala huyu ni mwanamke,
Wala huyu ni mwanamke. Naam.
huyu nitampatia hivi, nitampatia hivi. Hapana, ilikuwa ni kupatiwa moja, midamu tu wewe ni nani? Ni mu'min.
Ndiyo.
Baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahum ujura ajrahum biahsani ma kanu ya'malun.
Naam. Naam.
Unaona, Mwenyezi Mungu hapa ametupambanua, yani yeyote mwenye kutenda mema kati ya mwanamume na mwanamke, Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba naye akiwa ni muumini, mwanamume na mwanamke, tutampa aishi maisha safi sote.
Naam. Mwanamke.
Ikiwa ni mwanamume na ukawa wewe ni muumini, unamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unafanya matendo mema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unafanya kile ambacho kinastahiki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika maamrisho yake, basi Mwenyezi Mungu atatupatia sisi wote.
Ndiyo.
Hakuna kusema kwamba mwanamume nitampatia zaidi kwa kuwa yeye ni mwanamume, mwanamke nitampatia kidogo kwa sababu yeye ni mwanamke. Yaani Mwenyezi Mungu hakutaka kuonyesha kwamba kuna unyonge hapa, kunyongekwa mwanamke.
Ndiyo.
Na kama hilo lingedhihirika, basi saizi ingekuwa wanawake tuko kwenye mashaka sana. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe aliamua kutupatia sawa kwa kulingana na vile mwenyewe alivyotaka, kwa sababu anajua huu ni umma wangu na hawa ni binadamu. Nitakapoteleza na nikasema kwamba mwanaume kwa kuwa ni mwanamume basi nimpatie hiki na mwanamke nimpatie hiki kidogo, basi mwanamke huyu atakuja kuwa na maisha matata sana kule anakokwenda.
Kweli. Hakika.
Kwa hiyo ikiwa ni mwanamume na mwanamke na wakafanya matendo yaliyokuwa ni mema, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa mwanamke huyu ama mwanamume huyu aishi maisha safi, na bila shaka tutawalipa malipo yaliyo bora ya waliokuwa wakiyatenda, yani kulingana na yale matendo yetu tuliyofanya hapa duniani.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo wewe ukiwa ni mja mwema, unafanya matendo mema, unawasaidia watu, unaongea na watu vizuri, unafanya yani yale yote ambayo unajua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya ndo anayoyataka, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye hakutenganisha kwamba huko kwa ni mwanamume nimpatie, hapana.
Ndiyo.
Tunapatiwa sawa kwa sawa, bora tu uyafanye kwa kulingana na hukumu na sheria za dini.
Hakika.
Kwa hiyo huu ni ule usawa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kwetu sisi, hakututenganisha. Kwa sijui tukasema kwamba wanawake sisi labda mimi hata nikishinda ama nikilala nisipolala usiku kucha nikifanya amaliati zangu zote bado Mwenyezi Mungu ananipatia kidogo. Sasa unajua hiyo pia ingetufanya sisi tuwe walegevu. Kwa sababu mtu unakuta yani labda unafanya sana alafu thawabu ni kidogo. Mwanaume labda ingekuwa anafanya kidogo lakini thawabu ni nyingi. Ingetufanya sisi wanawake tuwe walegevu katika kufanya nini?
Ibada.
Ibada.
Naam.
Hayo matendo yote yalikuwa ni mema, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka kutuweka sisi katika hali ya udhaifu, ametuweka katika hali ya kwamba sisi pia ni wanadamu na tuko na haki na tunastahiki kupatiwa haki kwa kile ambacho alichokiamrisha hapa duniani sisi kama wanadamu wote tukifanye.
Ndiyo. Ndiyo, kabisa.
Sasa haya ni matendo yaliyokuwa ni mema tukiyafanya. Hebu tuje katika Suratu Nur. Katika Suratu Nur tuangalie katika uovu, katika hawa wanadamu wawili, mwanamume na mwanamke watakapofanya uovu, je, Mwenyezi Mungu naye atawafanyia nini? Je, kuna kile ambacho watafanya zaidi kwa juu ya mwingine na mwingine akamwekea kidogo? Tuangalie katika hii Suratu Nur pia, bismillahir rahmanir rahim, Mwenyezi Mungu anatuambia katika hukumu ya kuzini, azani la yankihu illa zania au mushrika wazaniatu la yankihuha illa zanin au mushrik wa hurrima dhalika ala almu'minin. Hii ni kulingana na yale matendo maovu ambayo hawa watu wawili watakaokuwa wamefanya.
Naam.
Jambo la kuzini, unajua Haifa, mara nyingi sasa hivi, yani dunia sasa hivi, anayemwilikwa sana ni mwanamke.
Kweli.
Anayemwilikwa sana nani?
Mwanamke.
Lakini mwanamume yeye akifanya hicho kitendo anaonekana kwamba yeye ni kawaida, yeye ni mwanaume.
Ehe.
Unaona? Anaonekana kwamba ni kawaida, yeye nani? Si ni mwanaume.
Kweli.
Lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna jambo kama hilo.
Kweli.
Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna jambo kama hilo.
Kama hilo. Naam.
Kwa hiyo sote sisi hukumu yetu ni hii moja.
Moja. Naam.
Hilo tunatakiwa tulitambue. Wamama sisi ama wazazi ama jamii, tusimwilike sana huyu mwanamke, kwa sababu kwanza huyu mwanamke hiyo zina yenyewe haiwezi kuifanya bila ya kuwa na mwanamume.
Kweli.
Hawa watu wawili wanashirikiana katika hicho kitendo. Kwa hiyo tukimwilika sana huyu mwanamke, unajua tutakuwa tumembana na tutakuwa tumemuonea, ili hali kitendo kile wanashirikiana bado na huyu mwanaume. Kinachotakikana hapa tuwaweke chini wote na tuwaelezee kwamba katika hukumu na sheria za dini hii hukumu inahukumiwa kwa pamoja kwa wote. Kwa hiyo hakuna yule aliyoambiwa kwamba kwake ni halali kufanya kitendo hiki.
Ndio.
Na hili limefanya jamii zetu kulegea sana kwa hilo kwa watoto wa kiume. Kwa sababu sasa mtu kwanza mwanaume mwenyewe anasema kuna ule msemo wa kusema mimi hata nikimtia msichana mimba atakaye nijue kwa barabarani kama nimeweka msichana mimba nani?
Hapo sasa.
Si ni kweli? Hakuna kwa wanadamu, lakini Mwenyezi Mungu
lazima iko.
Mwenyezi Mungu tayari ameshaona kama umekifanya hicho kitendo. Kwa hiyo sisi binadamu kweli hatutaona, hatutajua kama fulani amemtia msichana mimba, lakini Mwenyezi Mungu anajua, na ujue kwamba hiyo hukumu itakuja kuhukumu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sasa unalikuta hili wazazi wamelifanya yani kwamba mtoto wa kiume sawa aende anakoenda, yeye ni mwanaume aekwe free, lakini mtoto wa kike ataambiwa mama, usitoke, wewe ukae hivi, ufanye hivi, kwa sababu ukitoka kule nje kuna wanaume wataweza kufanyia hivi, watakupotezea maisha yako.
Kabisa.
Sasa mimi ambaye mtoto wangu ni msichana, nimeamua kumkalisha chini msichana mtoto wangu na nikamwelezea mambo kama haya. Ikiwa na wewe mzazi ambaye mtoto wako ni kijana utamwelezea mambo kama haya, hapo tutakuwa tumewatengenezea msingi na ukuta wa kutokuweza kukifanya kile kitendo. Lakini sasa hapo utakuta mtoto huyu labda utamweleza vizuri na atakuelewa na ataogopa na ataacha kufanya kwa kulingana na hukumu na sheria za Allah, lakini ataenda kukutana yule mtoto wa kiume ambaye hajawahi chini akaambiwa, atamtongoza. Hebu niambie, atampatia maneno mazuri. Na sisi unajua ni wanadamu na tuko na ule udhaifu wetu. Mtoto maskini ataingia line na atakwenda ataharibika. Sasa hapo unakuta wanawake sisi ama wazazi tuko na ule ulemavu wa kutokuambia watoto wetu wanaume kwamba hili pia Mwenyezi Mungu halikubali.
Ndio.
Na ndio maana sasa tunachotakikana sasa tujue kwamba katika hukumu ya hii aya Mwenyezi Mungu alisema mzinifu, yani mwanaume, imeanza azani, ina maana kwamba mzinifu mwanamume la yankihu illa zania, yani hatooa isipokuwa atamuoa yule mzinifu mwanamke mwenzake.
Naam.
Na pia vile vile kama hatooa mzinifu mwanamke mwenzake au mushrika, ama atamuoa mwanamke mshirikina. Unaona? Sasa na bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea akasema wazaniatu, na mzinifu mwanamke la yankihuha illa zanin au mushrik.
No.
Na pia vile vile mzinifu mwanamke hatoolewa isipokuwa ataolewa na mzinifu mwenzake mwanamume ama ataolewa na nani? Na mshirikina. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kusema katika hii aya wahurrima dhalika ala almu'minin. Na hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliharamisha. Kwa sasa hapa tunatakiwa tujue hukumu hii ni iko kwa wote. Iko kwa wote.
Ndio.
Lakini sasa unakuta tunaharibu mahali fulani. Mwanaume anafanya uzinifu. Kweli hatutajua.
Ndio.
Lakini Mwenyezi Mungu tayari amejua. Mwanamke akifanya uzinifu, dunia nzima itamjua.
Itajua.
Kwa sababu ya kitu kimoja. Anaweza akapata ujauzito.
Ndio.
Tumbo halifichiki mwanangu.
Bana.
Tumbo lile linatokeza hilo, hata majirani watamjua, kwa sababu kuna siku atatoka, ataenda kliniki, ama kama sio kliniki lazima tu atatoka. Atakuja kujifungua huyu binti.
Ndio.
Atapata mtoto, nyumba italia kitu kichanga ng'ang'a, nani kajifungua? Fulani kajifungua. Hebu niambie. Kwa hiyo sasa hili unalikuta sisi wanawake tunakuta yani tunabebeshwa mizigo mikubwa ya kwamba yani tumekuwa tumezini, tumepata watoto. Kijana yule unakuta ni sawa, tumezini, tumepata watoto nje ya ndoa, lakini hatumwangalii yule mtoto mwanaume pale.
Kweli.
Hatumwangalii.
Kweli.
Na maskini mtoto wa kike ameshafeli katika maisha yake hapo. Kama ni shule tena imekushia hapo, kama ni college sijui ni wapi zimekushia hapo, sasa itabidi alee.
Tena ukuja mtihani wa kwamba ndiyo dini imekataa kwamba mwana ninio ni mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa asirithi haswa. Sasa unajua wameweka kwamba anafaa kurithi upande Wa mama.
Mmoja wa mama tu peke yake, naam.
Sasa unajua ni kama pia imekuwa kuna ile wanaitake ile advantage.
Wanatake advantage hapo.
Ni kitu ambacho ni kibaya sana.
Sana.
Wanatake ile advantage kwamba huyu mwanamke ndo ameenda ni kama ameathirika, kutojua hawa wote wawili wameathirika, wote ni makosa yao wawili walioyafanya, kwa sababu mwisho wa siku wamemdhulumu huyu mtoto.
Naam. Naam. Sana.
Huyu mtoto hawakupaswa kuja katika dunia kwa hali hiyo.
Naam. Kweli. Hapo kwa sababu hata mtoto pia atakuwa kuna hukumu nyingi katika hukumu na sheria za Kiislamu zimemnyima, kama hiyo kurithi, mtoto huyu hatomrithi baba.
Zimemnyima. Ndio.
Lakini mama na mtoto watarithiana. Baba na mtoto hawarithiani.
Ndio.
Lakini mama na mtoto watafanyaje? Watarithiana. Uone hapo tayari umedhulumu. Bado kuna hukumu zingine tena, kuja kuwa kiongozi katika uimamu, mtoto huyu pia amedhulumika.
Umemdhulumu.
Unaona sasa mtoto utakuwa kwa hiyo ina sisi hapa, sisi kama wazazi tunatakiwa tuangalie kule mbele Mwenyezi Mungu amesemaje kuhusu hili. Kwa hiyo wewe kijana, hapa na kuongelea kijana, tujue kwamba Mwenyezi Mungu ametuwekea usawa.
Ndio.
Watoto wa kike na wa kiume.
Ndio.
Usije ukalifanya hilo ukajua kwamba jamii hakuna atakayeona kama mimi nimemtia mimba fulani, lakini yule atakuwa tayari nimeshamtia mimba, maisha yake yameishia hivyo.
Ndio.
Usijigembe kwa hilo. Jua kuna yule mmoja.
Kwa Mwenyezi Mungu uko na hukumu yako.
Kwa yule mmoja, kwa Mwenyezi Mungu kuna hukumu yake.
Ndio.
Utapata madhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hii Suratu Nur ukiangalia mwanzo wake kuhusu habari ya uzinifu. Kwanza ningependa sana watoto vijana wasichana waisome sana hii Suratu Nur. Watajipatia hukumu zao, at least watakapoisoma mara kwa mara, wakijua zile hukumu ambazo zimefunga katika hii sura, kutakuwa kuna ile hofu ya kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema kitu kimoja tu, unajua hapa hatuna na hukumu na sheria za dini.
Ndio.
Serikali yetu iko tofauti.
Ndiyo.
Lakini tusiseme kwamba kwa sababu serikali ni tofauti basi ndo tujiachilie hivyo.
Ndiyo.
Tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu. Naam.
Na kwamba tujue kwamba ikiwa wewe basi ni mzinifu, unajua sasa wanaume wanakuja hapa, atamtia mtoto watu mimba. Wakati akitaka kuja sasa niko tayari kuoa, hataenda kumuoa yule.
Kabisa, mtihani.
Huo ndo mtihani ambao tunapata watoto wa kike.
Ni mtihani mkubwa sana.
Watoto wetu muwe makini sana, muangalie hapa. Atakuonyesha anakupenda.
Ndiyo.
Atakuonyesha kwamba yani hakuna mwingine katika dunia hii kama wewe.
Ndiyo.
Lakini atakapokutia mimba tu, atakapokuja kuwa tayari kuoa kijana huyu, hatakuja kukuoa wewe ambaye tayari alikuharibia maisha yako.
Ndiyo.
Ataenda kumtafuta mwingine. Lakini Mwenyezi Mungu hapa anasema azani la yankihu illa zania.
Na Mwenyezi Mungu ana hikma yake, Ana hikma yake insha Allah.
Ana hekima yake hapa.
Ustadh atachukua mapumziko, najua hii topic inakaa ni nzuri sana.
Naam. Naam.
Na insha Allah tukirudi katika awamu ya pili tutaweza kujua mengi ambayo umeweza kutuandalia. Shukran sana.
Insha Allah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa nayo Ustadha Sofia ndani ya studio zetu za Mahditv, naamini unaweza kupata ufahamu wa usawa, haswa usawa katika dini upo pale pale, tupo sawa sawa. Thawabu anayopata mwanamume ndio thawabu anapata mwanamke, punishment ni ile ile, haibadiliki. Kwa hivyo insha Allah tuangalie vitu ambavyo tunavifanya sisi kama wanawake na tuangalie pia wanaume upande mwingine. Na insha Allah mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake, tukiwa nayo Ustadha Sofia ndani ya studio zetu za Mahditv. Anazidi kuelezea mengi kuhusiana na usawa baina ya mwanamke na mwanamume haswa katika dini ya Uislamu, na inshallah kuna vitu tumeweza pia kuvichambua kuhusiana na swala la uzinifu. Ima ukiangalia kwamba wewe mwanamume kwamba umeokoka na swala hilo, sio kwamba umeokoka, kwa sababu ukiangalia lawama nyingi zinapelekewa mtoto wa kike kutojua kwamba huyu mtoto wa kiume pia ako na makosa na anapaswa kuongozwa pia kupewa mafunzo. Na pia ametuhimiza sana tuweze kusoma Suratun Nur, tuweze kufahamu adhabu gani ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka ili kuweza kuwa na ile hofu ya Allah kwamba hichi kitu Mwenyezi Mungu ameweza kukikataza kwa sababu yake na maana yake. Na inshallah tukirudi kwake tuweza kufahamu mengi ili kujua mengi ambayo ameweza kutuandalia. Kunradhi. Naam, karibu tena ustadh.
Shukran.
Naam.
Bila kupoteza muda tuendelee na mada yetu. Kwa hiyo katika Suratun Nur Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile vitangulia kusema na kusisitiza kwamba tupendelee sana kuisoma Suratun Nur ili tuweze kuzidi kupata ile hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tujue kwamba kama ni madhambi tunapata wote.
Ndiyo. Naam. Naam. Naam.
Mwanaume na mwanamke tunapata wote. Madhambi inakuwa tu ni moja. Na kama ni thawabu pia vile vile tutakuja kupata wote.
Naam.
Sasa mtoto kijana unakuta hapa anaona kwamba yeye Hakuna atakayemjua. Na akija akitaka kuoa, ataenda kumtafuta mwanamke mwingine, atamuoa na atamweka ndani. Uwe tayari ameshakuharibu, amekupotezea maisha, amekuharibia maisha yako na umebaki sasa unalea. Unajua kwa karne sasa hivi, kwa sasa hivi kupata mwanamume mwingine aje akuoe, tayari uko na mtoto wa mwanamume mwenzake, ni ngumu sana.
Ni ngumu.
Ni ngumu Haifa.
Ni kama kuna juzi nilikuwa napitia katika live moja.
Naam.
Ni live tu ya kumachisha watu, kama mtu anataka kuolewa, anapata mtu anaweza pata biidhnillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Inshallah. Naam.
Sasa nikawa napitia pale. Sasa mwanamume alipoulizwa, wewe unaweza lea mtoto wa mwanamke ambaye labda huyo ni single mother amekuja naye.
Amekuja naye.
Yaani ni kama ushaona ana sita sita. Ni kama sasa mmoja akasema, yani wewe unataka wako walelewe, mtu amekuta uko na wako walelewe, lakini huwezi kulea wa mwenzako. Kwa sababu gani?
Hapo sasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari unakuta naye ana mtoto nje, lakini yeye hayuko tayari kumlea mtoto mwenzake. Na yule wa kwako ule mpatie yule msichana kule ukamharibia maisha yake. Kwa hiyo tunatakiwa wasichana mabinti kuweni makini sana. Hawa wana vijana huko nje watawaonyesha kwamba wanawapenda sana na wanawajali sana. Anayekupenda na kukujali ni Mwenyezi Mungu. Wa pili yake ni mzazi wako.
Ndiyo.
Wa tatu ni muongo.
Kabisa.
Amekudanganya.
Umesikia hiyo? Wa kwanza ni nani? Mwenyezi Mungu. Wa pili ni nani? Ni mzazi wako.
Mzazi.
Wa tatu ni muongo. Unless amekuja kutoa posa.
Anakudanganya huyo. Unless amekuja kutoa posa. Lakini kama kwa jambo lingine tu hivi hivi, huyo hatumkubali kabisa.
Kingine kwamba ustadha, naamini wanaume kuna kitu kimoja wanasahau.
Naam.
Kwamba kama tadinu tudani. Wewe pia utapata watoto wa kike.
Kweli. Kabisa.
Alafu Mwenyezi Mungu kwa hikma yake huja akakupa hao hao watoto wa kike. Sasa ukikumbuka labda, kwa sababu unajua ujana ni moshi, ukienda haurudi.
Hapo sasa. Sana, Haurudi.
Na makosa uliofanya katika ujana wako, katika maisha yako ya baadaye unaweza kuja ukajutia kwa nini nilifanya vile.
Sana.
Na ikakutia katika ile mtafaruku wa kwamba lau mimi nisingemharibia msichana fulani maisha yake, basi huyu mwanangu angekuwa sawa sawa. Kwa sababu bado utakuwa na mke.
Sana.
Huwezi jua utapata mke wa aina gani.
Ni kweli.
Kwa sababu nini, tukiangalia ni kwamba kuna ile kwamba kumhifadhi mtu. Wewe si kila unayekutana naye unamharibia maisha yake.
Ni kweli.
Hujui mtu amejitunza vipi, amejiweka katika akhlaq gani, amekuwa mtu wa aina gani.
Sana. Sana. Ni kweli.
Sasa ukija kwenye ukiona labda huyu wajua ndo atakuwa na makosa zaidi, mimi najua sijawekwa hiyo pate, ukisema kwamba atarithi za mama yake, mimi sina lolote la kufanya nayo. Kumbuka kwamba hata ule mtoto akija kuchuma mali, wewe haukuna kitu utapata pale.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Kwa sababu kuna wengine wanazaliwa nje ya ndoa, lakini mtu anakuja anakuwa mtu mkubwa katika jamii.
Anakuja kuwa mtu mkubwa katika jamii. Hebu niambie.
Wewe kama mzazi hauwezi rithi cha yule mtoto.
Ikiwa ni baba.
Hauwezi.
Hauwezi kurithi chochote ule mtoto. Kwa hiyo utaiangalia hivi macho kwa macho, ukitamani
Ima tu amue mimi nimekusaidia mahali fulani.
hapo.
Lakini katika urithi akisema naandika urithi naandikia mama yangu.
Peke yake.
Kwa sababu wewe majukumu yenyewe ndo kama hivyo. Unajua ni makosa uliofanya, labda ulimtelekeza huyu mtoto. Hasa iko na mitihani mingi sana.
Sana, ni mitihani mingi sana.
Naam.
Naam. Kwa hiyo huo ni usawa ambao Mwenyezi Mungu ametupatia, usawa kati ya mwanamume na mwanamke.
Na mwanamke.
Tunapata dhambi sawa sawa. Usije ukaona kwamba umeficha hapa. Kuna hiki kisa, umesha kusikia kuna kisa kimoja cha wanafunzi waliambiwa na mwalimu wao wakachinje kuku.
Naam.
Wakachinje kuku kisha wasionekane na yeyote hapo.
Naam.
Wote wakapewa kuku wakaenda nao na visu.
Naam.
Kila mmoja akaenda sehemu yake, kisa wameambiwa kwamba wasionekane na yeyote.
Ndio.
Wakaenda, mwingine akaenda akajitia kwenye kichaka hiki, mwingine akaenda kaingia sehemu hii. Wakafika pale watu wakachinja chinja, wamekuja damu zinamwagika kwa nani katika shingo za kuku.
Naam.
Lakini katika wale wanafunzi kuna mwanafunzi mmoja hakuchinja.
Ndio.
Akaulizwa na mwalimu wake, mbona wewe huyu kuku wako hukumchinja? Akamwambia mwalimu, mimi umetuambia kwamba tuchinje lakini tuhakikishe tusionekane na yeyote. Lakini mimi sikuchinja kwa sababu najua kwamba sitaonekana na mwanadamu, lakini Mwenyezi Mungu ananiona.
Mwenyezi Mungu ataniona.
Kwa hiyo kwa ajili hiyo mimi sikuweza kumchinja huyu kuku wangu. Si unaona? Kwa hiyo wewe usije ukafanya makosa ukaona kwamba eti jamii haitaniona, lakini unajua Mwenyezi Mungu anakufanyaje?
Ndio, anakuona.
Anakuona. Kwa hiyo tumchunge sana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hukumu na sheria zake, na tujue kwamba tunapata makosa na madhambi tunapata sawa wote.
Naam. Ndio, ndio, ndio.
Sasa tuangalie umoja wa wajibu Kwa mwanamume na mwanamke bado tuendelee kuangazia.
Naam.
Tunaambiwa kwa Mwenyezi Mungu alizungumza na wanadamu kwa wajibu mmoja. Yaani ilivyokuwa akizungumza hakuwa kuna aya ambazo amezungumzia kwa umoja wowote.
Ndiyo.
Hakutenganisha huyu mwanamume ama mwanamke.
Naam.
Tofauti na hizi aya nilizokuwa nimetangulia zimetofautisha mwanamume na mwanamke, lakini zilikuwa ni quality moja, wote wanapata sawa kwa sawa.
Naam. Ndiyo.
Hii Mwenyezi Mungu ameweka sasa wote sisi ni binadamu. Unaona, wote sisi ni kina nani? Ni binadamu, kwamba tutakapofanya mambo tutakuwa yani kama sisi binadamu pia bado tumejumuishwa sote. Tunapata pia kama ni thawabu ni moja, kama ni dhambi pia ni vile vile ni moja.
Ndiyo.
Tukaambiwa kwa sababu wanafanana katika utayari wao na wa kukubali wajibu huo. Mwenyezi Mungu alitutayarisha, alituandaa sisi kama wanadamu na tukaukubali ule wanadamu ambao tuko nao hapa sasa hivi.
Naam, naam.
Tukakubali majukumu yote ambayo yatatokea katika huu wanadamu tuko nao, tukalibeba hilo jukumu sisi kama sisi.
Ndiyo.
Kwa hiyo msingi wake ni imani na tauhidi ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma mitume. Unaona, Mwenyezi Mungu alitutumia mitume, na katika kututumia wale mitume ni kwa ajili ya kuja kutuonya.
Ndiyo.
Kuja kutuonya sisi kama wanadamu.
Ndiyo.
Na kutupatia tuende katika ile njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoitaka.
Ndiyo, ndiyo.
Ndio pale Mwenyezi Mungu alivyosema rasulan mubashirina wa mundhirina lialla yakuna linnasi, ili wasije wakawa watu, kwa sababu ametutumia mitume wale ambao kwa ajili ya kuja kutuonya na kuja kutubashiria yaliyokuwa mema, kwamba hili ni sawa Mwenyezi Mungu amesema tulifanye, hili si sawa Mwenyezi Mungu amekataa tusilifanye.
Naam.
Sasa amekuja kutuzungumzia kwa sisi wote kwa umoja, hakuzungumza kwa kutenganisha hapa kama si wanadamu. Kwa sababu gani? Tukaambiwa kwamba linnasi ala Allahi ya hujja baada rusul, isije tukaja kuwa sisi ni hujja baada ya kutuletea mitume, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuletea mitume na akatuonya tulifanye hili na hili tusilifanye. Kwa hiyo ina maana kwamba baadaye tutakapokuwa tumefanya uovu, tusije tukawa sisi ni hujja, tusije tukawa sisi ni wenye kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini niliwaletea mitume na bado mkaendelea kufanya uovu huu?
Ndiyo.
Unaona? Kwa hiyo aya hii imezungumzia kuhusiana na ule uumbaji wa Mwenyezi Mungu wa pamoja sisi wote kama wanadamu.
Naam.
Hakutenganisha hapa. Kwa hiyo ina maana kama tutakapofanya yale mema ambayo mitume wametujia kutuletea tuyafanye, ina maana kwamba ikiwa ni mwanaume ama ikiwa ni mwanamke, wote kama ni thawabu tutapata wote. Na kama ni madhambi wote tutakapoyafanya tutapata madhambi wote vile vile. Sisi kama wanadamu ambao tuko katika huu ulimwengu.
Ndiyo.
Haya, na pia vile vile tukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ile asili ya ule uumbaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia alituambia ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsi wahida. Sisi wote wanadamu tumeumbwa katika nafsi hii moja, ingawaje kuna ile utenganisho kwamba huyu ni mwanamume na huyu ni mwanamke, lakini usawa hapa wa nafsi ni hiyo Moja.
moja, moja.
Kwa hiyo hapa tunatakiwa tuchunge sana, tuangalie, tusije tukasema kwamba sisi ni wanawake arrijalu, wanaume arrijalu kawamuna ala nisa, kisha basi tukajiona kwamba sisi ni, wakajiona kwamba wao ni watu ambao basi wako na daraja na ile majukumu makubwa ya kuweza kumfanya mwanamke kuwa ni mnyonge.
Ni kutoelewa aya inamaanisha nini. Maana si wote ambao ustadhi wako na ule uwezo wa kuchambua aya ya Mwenyezi Mungu.
Hapo sasa naam,
Kwa sababu kama arrijalu qawwamuna ala nisa, mwanamume ni msimamizi wa mwanamke.
Ndio. Ala nisa, Ni msimamizi tu jamani,
Ule usimamizi pale unafaa kujua ni usimamizi gani.
Kabisa.
Je, ule mwanamke mahitaji yake anapata? Je, ule mwanamke anakuwa safe? Kwa sababu kuna ile mbio, mimi nikiwa kwamba huyu ni mume wangu nahisi nina ile amani ndani yake.
sana
Je, ananisimamia vipi katika kuniongoza kidini? Sasa inakuwa iko na uzito wake.
Naam.
Kwa mwenye anajua kuelewa vile atakavyo translate, ni vile Qur'an ina translation yake.
Hapo sasa.
Ndio.
Kwa hiyo kama tukisema tunaweka tofauti, ni katika tofauti kutokana na haya mambo ambayo yako hapa duniani.
Ndio.
Kama vile kuna majukumu ambayo ni special kwa ajili ya wanaume na kuna majukumu special kwa ajili ya wanawake.
Ndio. Wanawake.
Na pia kuna kazi katika tu hizi jamii zetu. Kuna kazi ambayo unaona kabisa hii inakaa tu ni special kwa ajili ya mwanaume na hii inakaa tu special kwa ajili ya wanawake. Lakini tukija katika hukumu na sheria za dini tuko sawa.
Ndio.
Kwa hiyo ni tofauti katika mambo ya hapa duniani. Lakini kwa akhera tuko katika hali hiyo moja ya usawa, yani hakuna kutenganishwa hapa.
Ndio.
Kwa hiyo tunatakikana tukue makini sana kutokana na hukumu na sheria za dini, jinsi Mwenyezi Mungu alivyozitengeneza sheria zake.
Naam.
Tukiangalia aya nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ule usawa wa matendo yote. Unaona aya Mwenyezi Mungu anatuambia hakika Waislamu waumini na Waislamu wanawake, ile kwamba innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati wasadiqina wasadiqati wasabirina zote hizi. Yaani Mwenyezi Mungu hakuweka kwamba we wanaume tu peke yake, Mwanaume na mwanamke, mwanaume na mwanamke.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo waumini wanaume, waumini wanawake, watiifu wa wanaume, watiifu wanawake. Kwa ina maana kama katika utiifu si mwanamke tu anatakiwa kumtii Mwenyezi Mungu, hata mwanamume pia vile vile anatakiwa kumtii nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu. Naam.
Na pia vile vile wakweli wanaume na wakweli wanawake. Ukweli hapa si kwamba eti wanawake pekee yao wanatakiwa kuwa wakweli, hata wewe mwanaume pia unatakiwa kuwa na nani?
Na ukweli.
Mkweli vile vile.
Naam.
Na pia vile vile Mwenyezi Mungu akaanza kusema waswabirina, wenye kusubiri wanaume na pia vile wenye kusubiri wanawake.
Wanawake.
Yaani hapa tumewekwa wote pia vile vile, na wanyenyekevu wanaume na wanyenyekevu wanawake.
Ndiyo.
Wanaume pia wanatakiwa kuwa wanyenyekevu na wanawake pia kuwa wanyenyekevu vile vile, ima hiyo ni kwa wanaume zao ama ni kwa wake zao ama ni katika jamii, hiyo ni yote unaona.
Ndiyo. Ndiyo.
Na pia vile Mwenyezi Mungu akaendelea kusema waswadiqina waswadikati, wenye kutoa sadaka wanaume na pia vile vile wenye kutoa sadaka wanawake. Wanawake wote sisi na wanaume wote wanatakiwa pia wenye kutoa nini? Sadaka. Hili halikuzungumzia mwanamume peke yake, bali pia nini? Mwanawake. Yaani tuko wote kwa pamoja. Na pia vile vile wafungaji wanaume na wafungaji wanawake pia vile vile, na wanaowalinda wanaume na wanaowalinda wanawake, na wanaume wanaomdhukuru Mwenyezi Mungu na wanawake pia vile wanaomdhukuru Mwenyezi, yaani kufanya ile dhikri ukamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam. Dhikri. Ndiyo.
Hilo liko kwa mwanamume na liko pia vile vile kwa mwanamke. Yaani hii aya haikubakisha kitu kusema kwamba eti imemuongelea mwanaume peke yake ama imemuongelea mwanamke peke yake. Yaani hapa tuko usawa katika kila kitu, kila kitu kutokana na hukumu na sheria za dini. Tuko usawa kabisa. Yaani hapa tujue tukasema kwamba Mwenyezi Mungu labda ametuonea, ametukandamiza, hapana. Tuko sawa sawa pia vile vile.
Naam.
Na pia vile vile Mwenyezi Mungu akaendelea kusema mwisho akasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia maghfira na ujira mkubwa. Ina maana tutakapoyafanya yote haya, tukawa wa kweli, tukafunga, tukatoa sadaka, tukafanya yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ameyataja hapa katika hii aya, basi Mwenyezi Mungu ametuandalia ujira mkubwa siku ya Kiyama, ama mbele ya ile siku ya malipo.
Naam. Okay.
Mwenyezi Mungu ametuandalia sisi wote kwa pamoja tutakapokuwa tunafanya. Kwa hapa tuangalie, tuone vile Mwenyezi Mungu jinsi alivyotuwekea usawa, haki sawa.
Mashallah.
Hakutugandamiza kwamba hii labda wanaume nitawapatia hivi, hawa wanawake nitawapatia hivi. Kwa sababu kama ni swaumu tunafunga wote, tunashinda wote bila ya kula kitu, tunafunga wote, tunataka tufunge wote, kama ni macho yote hivyo hivyo.
Ndiyo. Kama ni hija ni hivyo hivyo, kama ni sala ni hivyo hivyo. Yaani ni mambo mengi ambayo katika dini tuko na usawa nao.
Naam, mambo mengi katika dini, katika hukumu na sheria za wajibu tuko sawa kabisa.
Ndiyo.
Pale Mwenyezi Mungu hakutufinyilia kusema kwamba eti wanaume wanapewa daraja ya juu, wanawake wanapewa daraja ya chini.
Ndiyo.
Hapana. Kuna yale ambayo hapa Mwenyezi Mungu mwenyewe ameona kwamba huu uongozi unafaa kwa mwanamume na huu uongozi huu unafaa kwa mwanamke, lakini kuna zile ambazo hukumu na sheria za kupatia thawabu ama dhambi wanapatiwa wote, wanaume na wanawake. Kwa hapa tuangalie Mwenyezi Mungu vile alivyotupatia ule usawa wa sisi waja wake wote bila kutufanyia mapendeleo na kututenganisha. Sote sisi ni kitu kimoja.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hilo linatakiwa tulifahamu kwamba katika hukumu na sheria za dini, katika haki za wajibu, pale ndani ya misingi ya dini tuko pamoja.
Naam.
Dhambi tukifanya tunapata wote nani hii madhambi, tukifanya makosa na tukifanya mambo ambayo ni mazuri yanamridhisha Mwenyezi Mungu thawabu tunapata wote. Kwa hiyo tunatakiwa hilo tulifahamu.
Naam.
Ama katika mambo ya hapa duniani, katika angazio la hapa duniani, kuna yale ambayo sasa tunajua kwamba kuna majukumu haya ni special kwa wanaume na special kwa wanawake.
Wanawake.
Hilo ndio tunatakiwa tulifahamu hapo ndio tofauti. Lakini katika mambo kama haya tuko sawa kabisa.
Naam.
Mwenyezi Mungu hakutaka kutufinyilia wala kutufanya sisi tuonekane kwamba ni dhaifu wa matendo, hatuwezi kufanya.
Kweli. Kweli. Kweli.
Tunaweza kabisa. Kwanza ukiangalia katika jambo la swala, unaweza kukuta mwanamke akiamua kufanya kumwomba Mwenyezi Mungu, anaweza akamuomba kisawasawa kabisa.
Na ndio maana pia tukimalizia ustadha ni kwamba kuna ule usawa wa kuweza kutafuta elimu.
Kweli.
Elimu sisi kama wanawake, kama vile wanaume wanavyotafuta elimu, ni jukumu letu kutafuta elimu.
Kabisa.
Kwa sababu huwezi muongoza yule mtoto pale nyumbani bila elimu.
Bila kuwa na elimu kabisa.
Lazima uwe na elimu, useme umesoma ni wapi, itakuwa una urahisi wewe mwenyewe pia kujitambua. Ni kama vile tulivyosema, wanawake wengi ustadha, ni masikitiko sana, lakini hawajui haki zao.
Ni kweli. Sana.
Na ni kama tulivyosema, wanawake wengi wanaingia katika ndoa lakini hawajui pia haki zao.
Haki zao, ni kweli.
Sasa ni kama tunaingia tu, ukifanya hivi ukitamaki umekandamizwa. Kwa sababu gani?
Sana.
Hukusoma zile haki zako wewe kama mwanamke. Alafu umekuwa katika ile daraja kwamba mwanamke hawezi kupaza sauti.
Kweli. Unaona, ni bure tu.
Sasa inakuwa ni kama pia amepoteza ile, hakuna ile balance, kwa sababu naamini huu usawa unafaa ulete ile balance baina ya mwanamume na mwanamke.
Ni kweli. Na mwanamke.
Kama vile Mwenyezi Mungu alivyotuwekea. Kwa hiyo na vile vile tunatakiwa tulielewe si wanadamu.
Hakika.
Tuende na hukumu na sheria za dini tusome, ndio sije tukagandamizwa.
Hakika. Shukran sana Ustadha kwa kuweza kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho, umeelezea maelezo mazuri kuhusiana na mada yetu ya usawa, na naamini insha Allah ima ni mwanamume anayesikiza kipindi hiki ama ni mwanamke anayesikiza kipindi hiki ataweza kufaidika na kuweza kufahamu masuala mengi ambayo yanafaa kuwa na usawa katika Uislamu. Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa na Ustadha Sofia umeweza kufahamu mengi ambayo ameweza kuyawasilisha. Binafsi nimefurahi kwa sababu mwisho wa siku kuweza kufahamu usawa katika dini ni muhimu sana. Wewe kama mwanamke, wewe kama mwanamume, ni vizuri sana kusoma. Ukisoma ndio utafahamu kwamba aha, tuko na usawa huu mimi na mwanamume katika dini. Kuna mambo mengine unafaa kusoma ili uweze kufahamu usawa wako baina ya mwanamume ni upi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na insha Allah mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.